Msimamo wa kamanda kanda maalum Jumanne Muliro bado uko pale pale, na hii imezidi kuthibitisha ubora na kile alichoweza kukizungumza kwamba kina mantiki na kina sababu ya msingi sana kwa siku ya Aprili 24 katika swala ambalo tayari jeshi la polisi liko tayari na liko Bennett kabisa, ni kuhakikisha usalama unaendelea na amani inaendelea kutawala ndani ya taifa la Tanzania. Hivyo kuhusiana na sakata la Tundu Antipas Mughwai Lissu Aprili 24 kesi yake kuweza kusikilizwa katika mahakama ya Kisutu, ni kwamba Watanzania pamoja na wote watakaoweza kujitokeza katika mahakama ya Kisutu ni kuhakikisha kwamba tayari wanakuwa na nidhamu ya kutosha. Yani ni swala ambalo liko pale pale na wataendelea kulisimamia ili mradi kuhakikisha amani inaendelea kutawala ndani ya taifa la Tanzania na kutoruhusu taharuki zozote na kutoruhusu uchochezi ama njama ambazo tayari zitakuwa zimetengenezwa na baadhi ya watu ambao watakaotaka kuvuruga amani katika siku hiyo. Kwa hiyo ni swala ambalo pia bado watu wameendelea kupongeza jitihada na juhudi za kamanda kanda maalum Jumanne Muliro, licha kwamba aliweza kushambuliwa vikali na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akiwemo John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti, baada ya kuweza kuzungumza kwamba Jumanne Muliro yeye kama kamanda kanda maalumu yeye hapasi kuingilia pia sheria za mahakama na hapasi kuingilia pia yale yote yanayotokea katika mahakama ya Tanzania. Yani yeye ana mipaka yake, kwa hiyo sio sawa yeye kuweza kuzungumza kile alichokuwa ameweza kukizungumza, licha kwamba pengine hakukuwa na maelewano mazuri, kwa sababu lengo na dhumuni kubwa la kamanda kanda maalumu wa Dar es Salaam Jumanne Muliro ni kuhakikisha taifa linaendelea kuwa na amani, na kama ilivyokuwa kwa jeshi la polisi, yani kazi na dhumuni wao ni kuhakikisha usalama unaendelea kuwepo maeneo tofauti tofauti, yani haijalishi ni mahakama ama ni sehemu gani, lakini usalama ni lazima uhitajike, na wao jeshi la polisi ndio wanaohusika katika swala hilo ama sakata hilo. Kwa hiyo ni swala ambalo pia bado hatujajua ni nini kitakachoweza kujitokeza Aprili 24, lakini msimamo mkali ambao aliweza kuzungumza kamanda kanda maalum Jumanne Muliro uko pale pale, hata kama bado Tundu Lissu atatembelewa na wananchi tofauti tofauti, lakini kama kutakuwa na njama tofauti za Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuweza kupanga mipango ya kufanya vurugu katika mahakama ya Kisutu, basi hakuna mtu atakayeweza kukubali, na kama ilivyokuwa jeshi la polisi, manake sheria itafata mkondo wake. Kwa hiyo ni swala ambalo tayari liko on air. Cha msingi tukutane kwenye comment, lakini pia ni nukuu kubwa kutoka kwa kamanda kanda maalum Jumanne Muliro. Hii ni Hatuboi Media, cha msingi tukutane kwenye comment.